Refresh.
Lakini tuingie sasa kitaani tukawasikilize walimwengu. Tumezungumza na models, video vixen, wasanii, watu maarufu kuhusu tukio la jana, video gani walizozipenda na kipi walichoondoka nacho na kujifunza.
Okay, naitwa Jihan. I'm a model and Miss Universe Tanzania. I really enjoyed the show. It's good to see how artists are upgrading and raising the standards. So I really admired that and I enjoyed it.
Nadhani Diamond amewekeza zaidi msimu huu, na kama nilivyomwambia pale ndani kwamba ni vizuri ametuonyesha upande wake mwingine. Ameketi na amefikiria yeye na management yake nini wanataka kufanya kwa mziki wa ndani na mziki wa nje. Na nadhani tutegemee mengi zaidi mazuri kupitia yeye. Styling za video zilikuwa poa kabisa. Madirector amefanya kazi na madirector wazuri ambao pia wameinvest. Kwa hiyo inatupa motisha sisi kama Tanzania kwenye industry kuzidi na sisi kuwekeza kwenye video zetu hapa nchini na collab za nje mbalimbali.
Video gani ambayo umeipenda ambayo tumetoka kuangalia?
Fine, of course, fine. Nadhani labda kwa ile maudhui yake ya kivita na storyline nzima imeonyesha kwamba wanaweza, na imeonyesha pia imemtoa Diamond kivingine kama yeye ni msanii lakini pia ni mwigizaji, ameweza kuonyesha upande wake wa uigizaji. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri na ata inspire wasanii wengine zaidi kuzidi kuwekeza.
Mimi I think kwamba leo tukienda kufanya vitu extra na tukitoka katika comfort zone zetu, tunaweza tukafanya kazi nzuri sana, and also at the same time kwamba Diamond halali na sisi tusilale ili tuweze kufika mbali. So yeah, and at the same time nampongeza sana, amefanya kazi nzuri sana. He is amazing, anatuweka kwenye ramani tunaonekana. So yeah, so kudos to him.
Video gani ambayo umeipenda?
Somebody.
Why Somebody?
Kwa sababu yani nilikuwa kwanza ningesema ningekuwa mimi pale ningekuwa nimeweka vitu vyangu extra pale, so nilikuwa najiimagine, lakini yani nimependa yule mwanamke alivyokuwa kama video vixen. She's very beautiful. I like the lightings and everything, so yeah.
Video zote kali, lakini Fine imekuwa kali zaidi na imeleta chachu. Imeonyesha kwamba watu wanafanya kazi kwa bidii, watu wanawekeza, vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi vya kujifunza baada ya kuona video zote, yeah.
Video ni nzuri, au sio?
Kabisa, video
Na kiukweli amefanya vizuri. Diamond huwezi kumfananisha na mtu, anafanya video nzuri, video ambazo ni za kimataifa zaidi. Dunia inaweza kuziangalia video zake. Kila unapoiangalia video za Diamond bado unapata hamu ya kuona kuna kitu unadhani unakiona. Kwa hiyo mimi nadhani ni ubunifu hali ya juu sana. Yaani video yako haichoshi. Unaweza ukairudia mara 7 na mara 8 mwanao akakwambia rudia hapo, mkeo akakwambia rudia hapo, na mfanyakazi wa ndani naye akakwambia rudia hapo. Kwa hiyo inakuwa mara 10. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni ubunifu hali ya juu. Kwa hiyo Diamond uwezo wake ni mkubwa sana. Ni uwezo wake mkubwa sana. Unaweza ukawa unamchukia rohoni lakini machoni mfurahie tu, hamna jinsi. Aliyempa Mungu kitu hawezi binadamu kufanyaje? Kukitoa, au sio? Kila mtu Mungu kampa nafasi yake. Diamond kapewa kuwa big plan, au sio bana? Kwenye kuitangaza Tanzania kwenye upande huo. Wengine wamepewa, kila mmoja akapewa upande wake.
Kiukweli video ni kali, Chibu ameamua kuwekeza nowadays kiukweli. Yaani anatufundisha kitu kwenye kazi unayoitaka, lazima ujitoe na uwekeze. Kwa hiyo anafundisha vijana wengi, especially kama sisi tunamwangalia kwa sababu anatoka tunamuona, yani shout out.
Video gani ambayo umeipenda?
Kiukweli Fine kama watu wanavyoomba kwa ajili mabomu ndani ndani na matukio sasa hivi. Kwa hiyo Fine is the best.
Video zote kali, video zote kali ni za kiwango kidunia zaidi. Za kiwango kidunia zaidi. Kwa hiyo haijawahi kutokea. Ulisikia wapi mtu ka nini katoa video alafu tukaja kuangalia Mlimani City? Haijawahi kutokea, maana vitu vyote ni vya kiwango. Sijui unanielewa? Yaani ni zaidi ya HD, ni 4K kimataifa zaidi. Kwa hiyo budget ni kubwa. Budget ni kubwa, yani Diamond kaweka mzigo. Hiyo inamaanisha kabisa kama kaweka hela ili apate hela. Wasiwe wanyonge watu. Unapokuwa yani unapoamua kufanya mziki, invest kwenye mziki, weka pesa ili upate pesa. Yaani ukiangalia video mwenyewe unasisimuka, unasema ah, haya maajabu. Sio zile video unatoka tu umerekodi na simu ukaenda Coco Beach ukamaliza siku hiyo umemaliza. Watu wamewekeza.
Refresh.